Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da! Bwana Zari the Boss Lady, inavyoonekana ni kwamba kumbe waga anachukizwa sana na maneno na caption za Juma Lokole. Na toka jana mimi nasema Juma Lokole kitu ambacho anakifanya kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na ujio wa Tanasha, basi Zari the Boss Lady lazima asijisikie vizuri.
Vizuri.
Na kitu kimoja ambacho mimi nimemwona Juma Lokole anakuwa hata mwenyewe anajistukia ni kwamba anahisi kabisa caption zangu hizi lazima zitaleta mgogoro kwa upande wa Zari.
Zitakuwa zinamkera.
Kwa anakuwa sometime naye anachanganya. Anampost Tanasha anamsifia, lakini pia anamsifia na anampost na Zari anamsifia, mwanamke mzuri sijui nini, lakini watu wanamuona mnafiki huyu.
Yeah, mara moja moja. Mbona kama vile yani hapa, yani unajua anaweza kaposti picha kama 6 za Tanasha, alafu akaja kaposti picha moja ya Zari the Boss Lady, yani ile ya balance story.
Mnafiki huyu. Ile ya balance.
Na akisha post ile ya Zari the Boss Lady wanakuja wanamvaa. Tumechoka, tunataka unafiki. Endelea kumposti yule mwanamke, mwana nini si Tanasha, mwache Zari peke yake, sini usimsumbue. Kwa maana yake kwanza tu wale mashabiki wanakuwa wameshachukia. Kwa wanachokitaka mashabiki kwanza waone Juma Lokole anaendelea kumsifia Zari the Boss Lady na sio mwanamke mwingine.
Zari peke yake.
Hasa wakiwa watu amehamia upande mwingine wanachukia na wao. Sasa lakini Juma Lokole yeye mwenyewe ashawahi kuambia kwamba mimi alipo boss Na mimi ndipo nilipo.
Ndipo nilipo.
Kwa hiyo mimi atakapoenda Diamond kwa mwanamke mwingine, hata kama nikimsikia ameenda Kenya, si ameenda Nairobi, si ameenda Rwanda, mimi nitakaa kwa yule mwanaume, yani kwa aliko Diamond na mimi niko pale nyuma yake nasikilizia. Sasa hawamjui Tanasha kaja Bongo na yeye kaamua kurudi kwa Tanasha kwa upendo wake wote na kumsifia, japo hatujaona wapo wote. Sija anamchenga kama unavyosema watu anamuogopa kwa sababu alikuwa ashawahi kumtukana hivi na vile. Umeona? Sasa timu Zari hawapendezi na hicho kitu. Wanataka endelee kupostiwa Zari the Boss Lady na Juma Lokole peke yake.
Peke yake. Unaona? Sasa Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuposti picha yake hapa na ujumbe wake kwamba siku zote bwana hautokutana na mtu mwenye chuki aliyefanikiwa. Huyu Zari Nation akaja akacomment mara kwanza kabisa na kusema kwamba Juma anakuchokoza Mama T. Juma anakuchokoza Mama T. Next time, muda mwingine ukija usiwe karibu naye tena.
Okay? Kwamba Juma anakuchokoza Mama T.
Anakuchokoza Mama T. Na muda mwingine ukija Bongo.
Ukija Bongo.
Muda mwingine ukija Bongo, usiwe karibu naye
Okay. Karibu naye tena. Kwa maana yake kama una
asimkumbatie, asimsalimie, Futi 100 na kaza mfukuze.
futi 100. Nikiwezekana simu ipigwe mpaka kuanzia sasa hivi. Ikiwezekana simu ipigwe, Juma Lokole pepea.
Zari the Boss Lady akaja akajibu kwa kusema kwamba mwacheni huyo house girl. Leave that house girl alone.
I say.
Mwacheni huyo house girl ahangaike.
Kwa maana yake Binti wa kazi Juma Lokole.
Binti ya kazi, binti wa kazi. Juma Lokole ni binti.
I say jamani, mbona pamekuwa pa moto? Jamani, kwa hiyo Juma Lokole amekuwa ni binti wa kazi. Zari, hiyo ni Zari jamani, sio sisi jamani, japokuwa wanasema tusi haitumwi. Sisi hatujatuma tusi, tumesoma tusi.
Anasema leave that house girl alone. Njaa mbaya.
Njaa mbaya. Kwa hiyo Juma Lokole ni mdada wa kazi, njaa mbaya ndio inamsababisha awe na hamahama. Yaani haya maneno ya Boss Lady kwamba Juma Lokole kuonekana yupo kwa Zari. Labda Zari anakuwa karibu yangu ili apate chochote kwa sababu ya njaa. Akiona mimi sijampa chochote inabidi ahame aende sehemu nyingine tena sababu ya njaa. Kwa hiyo anasema njaa mbaya.
Mimi cha kumshauri Juma Lokole, asimpost tena Zari.
Mimi sidhani kama kwa haya maneno endapo
Ili asiendelee kumchokoza.
Endapo Juma Lokole ataziona hizi comment za Zari the Boss Lady, nahisi kuna kitu kinakuja kutokea cha tofauti kabisa. Kwa sababu unajua mara ya kwanza Juma Lokole alimbishia akasema kwenye swala kunifukuza hapo Zari, hapana usingeweza. Umeona? Alafu ikawa imepigwa chini ile ilisha tu hivyo hivyo, Zari hakujibu wala Juma Lokole kuendelea mambo mengine. Imekuja sasa kipindi cha Zari cha Tanasha, amekuwa karibu na Tanasha, alafu Zari inaonekana kama vile kamaindi. Unaona, kwa sababu anasema kwamba mwache huyo, mwache huyo house girl ambayo njaa mbaya inamsumbua.
House girl.
Njaa mbaya inamsumbua. Sasa Juma Lokole anaweza kaacha kabisa kuwa anamposti tena huyu mdada, au akamposti akamwomba msamaha.
Yaani sijui ndugu yangu.
Kwa kwamba akaposti naye akasema bwana na mimi njaa tu labda.
Akasema naomba unisamee bana, njaa kweli ndo zinaifanya mimi ni yumbe yumbe, yani sina msimamo, maana leo niko huku kesho niko huku kwako kwa sababu ya nini? Njaa, eh? Lakini ili njaa mbaya sana. Juma Lokole naye ni mjuaji, ni jeuri, sio mzembe.
Juma Lokole.
Kwa hiyo sio kashangaa kaja akamjibu kitu kingine kabisa mpaka yakarudi tena kule, kama kipindi Zari ameondoka na ni ametoka kwa Diamond. Yakarudi kule kule tena. Usije kashangaa ndugu yangu, pa moto. Labda anaweza kazuiliwa na familia kusema usimjibu kitu chochote, kwa sababu ukianza kumjibu itaonekana afu sisi wewe upo kwenye familia, itaonekana sisi pia tumechangia, tunatuma matusi kupitia wewe.
Okay.
Inabidi ukae kimya ili sio tena watoto.
Hivi kweli pia inawezekana eh?
Unaweza akaaminishwa kwamba familia ndo na wenyewe wanahusika sana kwenye kukuchamba. Kwa hiyo inabidi uwe makini na hiyo familia.
Yes.
Usikashangaa tena akatembea miaka tena kadhaa.
Kwamba sunaona hata Juma Lokole akisha post Mama Dangote anaenda kucomment yeye.
Mama Dangote anakuja.
Kwa maana yake wanakuwa wanaziona.
Maana yake wanajua kila kitu kinachoendelea. Sasa wewe ukiona wachekea chekea, mwisho wa siku utakuja ulie bure mama. Kwa hiyo unakuwa makini sana Juma Lokole na yeye familia kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini Juma Lokole kwa busara za kina Mama Dangote na Diamond pia anaweza akaacha kumposti kwa kumwambia maneno mabaya. Akatulia tu akasema acha tu, acha nimwache. Asije akamind bure hapa Diamond.
Au sasa ndo michambo itaanza upya. Sasa najua hamna kitu chochote. Kwanza si Diamond yuko na Tanasha, atanitishia nini?
Labda anaweza kaogopa watoto wanaweza wakatembea jumla tena kama ilivyokuwa miaka miwili Diamond bila.
Kwa sababu ya Juma Lokole.
Inawezekana kwamba mlinitukana na nyinyi mkawa mnaona kabisa Juma Lokole ananitukana, mama anaenda hadi kwenye peji ya Juma Lokole ananitukana maneno, alafu bado tu mnamwangalia, mnafurahia, maana yake mimi nitukana, ananizalisha mitandaoni. Kwa hiyo mnafurahi, sawa.
Sio tu kwa watoto.
Mimi asivi nimetembea jumla kuniona tena Mungu hadi akipenda. Yani kuniona hadi watoto waanza kunisumbua. Inawezekana ndio itabidi kuwa makini sana wasije akasababisha majanga. Kwa mimi na Juma Lokole anaweza akajibu au asijibu. Kwa heshima. Sasa hapa nikimjibu maana yake nakuwa nimemkosoa bosi. Nitakuwa nimemsababisha bosi asije akapata watoto wake.
Kweli.
Akakausha.
Kweli. Comment hapa za watu nyingi nyingi sana eh? Huyu hapa akaja akasema kwamba chezea, anasema kwamba nakupenda na kwamba Zari the Boss Lady nakupenda. Yaani nakupenda sana. Waambie hao njaa mbaya mno zinawasumbua. Huyu mwingine akaja akasema kwamba njaa mbaya mno Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba kabisa njaa mbaya, huyu pia kamba naye sana, anaweza kukuua. Anakuchekea huyu Juma wakati sio mtu mzuri kabisa. Amejaa unafiki mpaka makalioni. Anasema yeye mbingu atisikia tu. Yaani huyu Juma eti live una kwamba live una nini? Una kwamba unalingana na Shaboko kweli? Kwa sababu leo Juma Lokole amesema kwamba Zari the Boss Lady analingana na Shaboko.
Kwa hiyo hata mimi kwa nahisi ya kabisa.
Tutawaletea hicho ambacho kimeongelewa.
Ndo sababu chanzo cha Juma Lokole mpaka kwa Zari kuonekana, Zari kumind hivi.
Ndo chanzo. Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.